Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kwamba unaendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante pia kwako ambaye naendelea kusubscribe channel hii, kulike, kushare na kushare nasi comment ya kwako hapa. Basi endelea pia kuishare channel hii kwa ndugu jamaa na marafiki, waendelee kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa JAhctive TV. Lakini mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa jana, mchezo wa watani wa jadi dabi ya Kariakoo, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1 kati ya Young Africans na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa mengi yamekuwa yakizungumzwa kweli kweli ambayo yalijiri katika mchezo huo, mchezo ambao mabao yaliweza kuamuliwa na Augustine Okrah kwa upande wa Simba na Stefan Kiazizi kwa upande wa Young Africans, kila mmoja akizungumzwa kwa namna yake hii leo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini moja ya tukio ambalo linazungumzwa ni tukio ambalo liliweza basi kuibua hisia za watu wengi, tukio ambalo lilionekana likifanywa na goalkeeper wa klabu ya Simba Aish Salum Manula, ambaye alionekana basi akifanya tukio moja ambalo lilitafsiriwa kama ni imani za kishirikina kutokana na kuonekana kufika golini na kujaribu kufanya vitu ambavyo vinaleta taswira nyingine kabisa katika mpira wa miguu, jambo ambalo watu wengi kweli kweli wamekuwa wakilizungumzwa na kuweza kuonekana tofauti, na ni kitendo ambacho pia mashabiki wa Yanga wanasema ni uchawi mtupu ama ushirikina ambao walikuwa ukifanyika, huku mashabiki wa Simba wakiendelea kulipuuzia tukio hili na kuonekana ni jambo dogo pengine ambalo limefanyika, lakini mambo bado yanazidi kuzungumzwa kama ambavyo unajua kwamba jambo lisifanyike. Sasa katika hili msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara amekuja na hoja nzito ya kuweza kuzungumzia tukio hili, na akaandika katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, akaandika na kuposti clip ya Aish Salum Manula. Mdogo wangu kwa kadri ninavyomjua mimi na uungwana wake, atakuwa alilazimishwa afanye hivi. Nimekaa naye kwa miaka 4 kule kwa Manyonyo, nimesafiri naye sehemu nyingi ndani na nje ya nchi. Hizi sio tabia zake na kuapa nitaapa. Kapewa na itakuwa ni shinikizo kubwa, ndio maana katupa vitu kwa shingo adidia. All in all, bado ni kipa mkubwa na ni kipa namba 1 wa nchi hii. Ya jana ni malimwengu tu. NB na we mdogo wangu bana, kwa hiyo ulitegemea watu wote hao wasikuzoom. Katika tagi yake akamtagi Aish Manula ambaye basi ndiye alikuwa akihusika katika tukio hili la moja kwa moja. Ni tukio ambalo limekuwa likitafsiriwa kwa nyakati tofauti, lakini hata hivyo golikipa huyo Aish Salum Manula tayari alikwisha kusemea kwamba tukio hilo yeye hakulitafsiri vibaya ama kwa namna ambavyo watu wanatafsiri kama imani za kishirikina, lakini ni moja ya tukio ambalo alilifanya kwamba ni kujaribu tu kuwatoa wapinzani mchezoni, lakini hakuwa na nia mbaya ya kuthubutu kufanya tukio kama hilo ambalo limeweza kuonekana clip ikisambazwa kwa watu wengi kweli kweli na ikidhihirisha kwamba watu wameshindwa kulielewa tukio hili wakikinzana nalo vikali sana. Sasa Manara amejaribu kumtetea mchezaji huyu juu ya tukio hili ambalo ameweza kulitenda, na watu wakisema kwamba basi ni tukio la kishirikina, kwamba Simba walikuwa wanaonyesha imani za kishirikina waziwazi na kufanya tukio kama hili. Mambo kama haya pia tumeweza kuyashuhudia katika michezo ya wenzetu. Lakini Manara kuishia hapo, akaposti tena goli la Stefan Kiazizi akiwa ameliandika kwa namna ambavyo liliweza basi kutengenezwa mipango yake, karatasi ikionyesha vile ambavyo mipango ilitengenezwa, na katika caption yake kaandika kuna siku huyu Aziz Stefan akimtagi hapo kwamba atapata kesi ya mauaji bila sababu. Hersi ataenda kumwekea dhamana, mimi siende isema shuti kama haya kama tuna ugomvi nao. Du, hivyo ndivyo ambavyo pia ameweza kuandika Haji Sunday Manara. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinazungumzwa, basi maoni yako ni yapi sasa kutokana na hili swala la Aish Manula kuonekana kwamba alikuwa akifanya kitendo cha kishirikina? Lakini kumbuka, ikibainika kweli ni ushirikina ulitendeka, klabu ya Simba itaingia katika wakati mgumu, aidha wa kutozwa fine ama mchezaji mwenyewe kuweza kupigwa faini kubwa kweli kweli. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo ni swala ambalo linasubiriwa kamati ya saa 72 iweze kukaa na kuamua hatma ya kile ambacho kinajadiliwa kwa Simba. Je, ni kweli walifanya tukio kama hilo? Na kama lilifanyika kweli, basi ni adhabu gani ambayo inaweza kuchukuliwa kwa mchezaji na kwa klabu kwa ujumla?
Sasa katika hili una maoni gani? Usisite kutuandikia hapa kupitia chaneli yetu hii ya JAhctive TV. Kumbuka tutayasoma na kuyatazama katika taarifa yetu inayofuata. Hii ni JAhctive TV, nasi tumekuchagua, tutakuhudumia.